Mwanangu, umeenda kununua umeenda kuvuna?
Mimi naenda kupalilia, kwani wewe vipi? Ulikuwa unataka na kumwagilia mbolea?
Unasema nini Aladini? Chunga kauli zako, teja wewe.
Oe. Unajisikia unachokiongea lakini?
Niachie shati zangu basi.
Sikia mwanangu. Usiniletee ukike. Wewe dajaja tu nini? Unawashwa? Unawashwa nakuuliza unawashwa? Sikia mwanangu. Mimi na wewe tuko pamoja kwa sababu ya vitabu tu. Na si kitu kingine. Na hii habari msisikie kwa mtu mwingine yoyote. Wanisikia lakini? Wewe Mange Kimambi nini?
Ah, mimi Kanze Dena.
Dena. Wewe Kanze Dena wewe? Hatulia. Nitakukuna upele huo. Ndio vipi hivyo? Umesikia vitabu?
Ah, Loda. Mzigo namba 5 hapo. Ushafika hapo. Niko dampo hapo opposite Shell hapo. SK Church. Saa 2 kamili bro. Ah, huo mzigo bi hakikisha umeukagua bi. Maanake udogo mjanja mjanja huyo. Ah, basi imeisha hiyo bi. Siwazi aminie. Fuli.
Wewe nakutafuta sikuoni, nazunguka nyumbani kote, yani sikuoni, nakutafuta wewe. Umekuwa kama wapiga show, wazunguka zunguka tu mitaani. Kwani wamtafuta nani? Wamtafuta Hani ama wamtafuta Selemani? Na miwani yako hiyo, umekuwa kama Mayweather. Wamjua Mayweather weye? Lakini ndugu yangu, nikupe siri kidogo, umefanana na msanii mmoja huyo wa huko Nigeria, yoitwa Asake. Umefanana naye sana, mtu akikuona hivi kama vile yeye. Ndugu yangu, mbona uso umeukunyata hivyo kama vile umenusa haja kubwa? Gozi kweli ndugu yangu, sura umeikunyata, uso umekushuka, utoi hata kasmaili kadogo kwa mbali. Noma hii.
Anita,
Abe baba.
Hivi huyu mdogo wako Aladini mpaka sasa hivi hajarudi kutoka shuleni?
Ndiyo, bado hajakuja. Nadhani atakuwa amebakia tuition.
Tuition? Tuition gani? Wakati akifika hapa kwangu vitabu anatupa huko barazani. Wacha nimfuate huko huko tuition.
Sawa baba, nimekuelewa.